Kusanyiko la leo, ujumbe kuwaletea elimu kujifunza, udumavu kutokomeza.
Jamii nayo lazima itambue urithi wa mama naye mtoto, kutokomeza ukatili na udumavu.
Ni shangwe na nderemo kutoka kwa wazazi na wanafunzi kata za Kihanga na Maboga wilayani Iringa wakifurahia mafanikio na matokeo makubwa yaliyoletwa na shirika la World Vision katika masuala muhimu ambayo ni elimu, kupinga ukatili, masuala ya lishe bora na usafi wa mazingira. Tunafahamu fika hakuna lishe bora bila kuwa na mazingira safi na hakuna ustawi wa jamii bila kuondokana na ukatili wa kijinsia kwa watoto, kama anavyoeleza Neema Temba ambaye ni msimamizi wa mradi wa kuimarisha lishe Kihanga akiwa katika shule ya msingi Magunga mara baada ya kuhitimisha wiki ya lishe shuleni iliyofanyika kuanzia Julai 21 mpaka Agosti mosi mwaka 2025.
Mradi huu unaoperate katika kata mbili, kata ya Maboga na kata ya Kihanga. Na shule zilizopo katika kata hizi ikiwemo shule za msingi 8 na shule za sekondari 3. Kwa hiyo hivyo kukamilisha shule 11. Na katika maadhimisho haya tumeweza kufanya ukaguzi wa ndani, kwa maana kwamba tunaangalia madarasa, usafi wa madarasa na pia usafi wa vyoo, store, usafi wa store, mpangilio wa store, na pia tunaangalia usafi wa vyoo kule na jiko, uwepo wa jiko la kupikia wanafunzi na pia usafi wa wale wapishi wanaopika pamoja na ile kamati nzima ya chakula. Na katika kipindi hiki tumeweza kutoa nasaha mbalimbali kuwafundisha wazazi na wanafunzi wenyewe, kwa sababu walifundishwa makundi 6 ya vyakula na mpangilio wa mlo. Wameweza kutoa nasaha mbalimbali kwa walimu wao pamoja na wazazi, namna bora lishe bora inatakiwa iweje, na nasaha hizo wamezitoa kwa njia ya nyimbo, na pia wanajamii pia hawakuwa mbali, nao pia wametoa nasaha zao kwa njia ya nyimbo.
Yawezekana ukawa unajiuliza, je, ni kwa nini World Vision ameamua kupeleka elimu ya masuala ya ukatili katika kata hizo? Swali hili linajibiwa na maelezo ya Pascal Sana ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya Iringa, ambaye anakiri kwamba takwimu za masuala ya ukatili katika vijiji vya kata hizo si za kuridhisha, kwani mara kwa mara kumekuwa kukiripotiwa masuala ya ubakaji kwa watoto.
Kutokana na takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba kijiji hiki cha Igangidung'u hakipo vizuri sana kwenye masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu kama halmashauri tumekuwa tukipokea matukio mengi sana ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, haswa masuala mazima ya ubakaji wa watoto. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweze kufika katika kijiji hiki kuweza kuongea na wanafunzi, lakini pia wazazi, lakini pia na kamati ya shule kwa lengo la kuimarisha masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto katika kijiji hiki. Kama unavyofahamu, mtoto anapofanyiwa vitendo vya ukatili vinapelekea mtoto huyu kushindwa kutimiza ndoto zake. Tumeona watoto mbalimbali wanasema kwamba wanataka kuwa madaktari, wanataka kuwa walimu, wanataka kuwa maafisa ustawi wa jamii, wanataka kuwa marubani, lakini mwisho wa siku hizi ndoto zinaweza kuwa historia endapo jamii zitaendekeza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo kupitia ili shirika la World Vision tumeweza pia kufanya mafunzo rejea katika zile kamati za ulinzi na usalama wa mtoto, lakini pia kuzijengea uwezo zile kamati za SWASH kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hao watoto wanakuwa na uelewa mkubwa juu ya masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto, ili wao wakishaweza kutambua masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto wataweza wao kwanza kuweza kufanya nini, kuweza kujilinda wao kama watoto.
Na hapa afisa anasema moja ya changamoto inayowakabili wakati wa utekelezaji wa majukumu yao kwa maeneo ya vijijini ni mfumo wa maisha ya watu hao.
Changamoto ni nyingi, nisiwe muongo, changamoto ni nyingi. Kwanza kabisa tuna mfumo ambao upo katika vijiji vingi sana vya Iringa vijijini. Unakuta kijiji kimoja Yani kina koo nyingi, yani kipo kimekaa kikookoo. Kwa hiyo utaona kwamba endapo lile swala linapotokea mtoto amefanyiwa kitendo cha ukatili, utaona kwamba wanapendelea kulishughulikia kifamilia. Wanakaa kifamilia, wanalimaliza kifamilia. Sasa hiyo ni changamoto kubwa inayopelekea hivyo vitendo kuweza kushindwa kuibuliwa mara kwa mara kwenye jamii. Kwa hiyo utaona kwamba wanapenda kuyamaliza kifamilia. Lakini changamoto nyingine ni pale ambapo mtuhumiwa labda kwa mfano imetokea hili jambo limeweza kuibuliwa. Ili tukio limeweza kuibuliwa, watakapona mtuhumiwa amekamatwa kijijini na kupelekwa polisi, wananchi wanaamini kwamba ndo anaenda kufungwa, si ndio? Atakapoonekana kwamba huyu mtuhumiwa huyu amerudi kwenye jamii, wanaamini kwamba huyu mtuhumiwa ametoa rushwa, ameachiwa. Kumbe anakuwa nje kwa dhamana, kwa sababu makosa mengi yanayohusiana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto yana dhamana. Sasa utaona kwamba mtuhumiwa akishaachiliwa, utaona pale serikali inapohitaji mashahidi waje kutoa ushahidi mahakamani, hawafiki mahakamani kutoa ushahidi, wakiamini kwamba yule mtuhumiwa ameshatoa rushwa, ameachiwa. Kwa hiyo wao kwenda mahakamani kutoa ushahidi basi inakuwa ni kupoteza muda.
Maono na nia njema ya World Vision awali ilikuwa kama dhahabu ambayo bado iko mchangani, ambapo wanakijiji walikuwa hawaelewi nia njema hiyo, kama anavyothibitisha mwenyekiti wa kijiji cha Makombe.
Wanakijiji cha Makombe mwanzoni shirika hili linapoingia lilionekana kama ni shirika tapeli kwa watu wachache, na wengine walizusha kwamba labda ni shirika ambalo ni la Freemason. Lakini baada ya elimu walioipata mmoja baada ya mwingine, na baada hasa ya kuchukuliwa na watu wengine kwenda kuchukua mafunzo, hali imeenda ikibadilika. Wale wote ambao waliona ni kama jambo la kizushi, wote kwa asilimia kubwa sasa, niseme kama asilimia 99 mpaka sasa wamebadilika. Lakini kadiri shirika lilivyotoa maelekezo mpaka sasa hali ya udumavu imeshuka sana. Yaani ni kwa asilimia chache sana ambazo tumebakiwa nazo. Tunadhani kwa ajili ya maelekezo na mwendelezo wa mafunzo yanayoendelea, tunadhani ifikapo Disemba mwaka huu hali hiyo itakuwa imetokomea kabisa.
Narejea tena kwa Neema Temba ambaye kazi yake kubwa na nzuri ya kusimamia mradi huo inaonyesha matunda hususan katika masuala ya lishe, kwani anasema kwa sasa wanafunzi wanapata lishe bora ukilinganisha na awali kabla World Vision hawajaanza kutoa elimu.
Mapokeo yamekuwa mazuri pamoja kwa sababu tulianza na kutoa elimu kwa kamati za shule, lakini pia na kwa wanafunzi. Mapokeo yamekuwa ni mazuri, wamehamasika na tumeona mabadiliko kwa sababu tunasema ni siku ya chakula mashuleni, tumeona wakipika chakula na tukikiona tunaona kabisa yale makundi yapo na chakula kinaandaliwa vizuri kwa usafi na katika mpango ambao ni standard kwa wanafunzi kula. Kwa kweli tunaona kama wakiendelea hivi tutapata mabadiliko na jamii zitaboresha afya, wanajamii wataboresha afya zao na watoto wataenda vizuri. Huko mbele hatutakuwa na kizazi tena ambacho kina utapiamlo na udumavu.
Jambo hilo linaungwa mkono na walimu wakuu wa shule za Chamgogo, Kiponzelo, Kihanga pamoja na Magunga ambao wanasema elimu ya lishe bora kutoka World Vision imesaidia kuwapa hamasa wazazi kutoa mchango wa chakula cha wanafunzi shuleni.
Kihanga, shule ya msingi Kihanga, World Vision wamesaidia kwa hali ya juu sana katika kuhakikisha kwamba swala la lishe kwa wanafunzi wa hapa shuleni linakuwa zuri, kwa maana ya kwamba kupitia lishe watoto sasa hivi hata kwanza tu sio katika ufaulu, hata katika mahudhurio ya watoto. Mwanzo shuleni tulikuwa tutoi chakula, lakini baada ya World Vision kuingia na kuanza kusisitiza masuala ya lishe mashuleni, imepelekea wazazi wamepata mwamko na elimu ambayo imewasaidia kuweza kuchangia chakula shuleni kwa watoto. Kwa mpaka sasa hivi kupitia chakula shuleni kumekuwa kuna maboresho makubwa sana katika mahudhurio. Hakuna watoto wanaoshinda mapolini, kwa maana ya kwamba ile saa 6 walikuwa wanarudi nyumbani kula afu wanarudi tena shuleni. Sasa hivi kwa sababu chakula kinatolewa hapa hapa, kidogo mahudhurio ya wanafunzi yamekuwa mazuri. Na katika swala zima la Lishe bora wamesaidia sana World Vision kwa sababu pia wametoa mafunzo kwa kamati ya chakula kwenye shule zetu ambazo zipo katika kata ya Kihanga. Imeweza kutoa elimu kwamba ili chakula kiweze kuwa na sifa kwamba ni chakula, basi lazima walau kiwe kina makundi yasiyopungua 4 ya chakula.
Kabla ya World Vision hawajaanza, wanafunzi walikuwa wanapata chakula lakini kilikuwa hakina mboga mboga. Lakini baada ya World Vision kuja na kutuhamasisha kwamba tulime mboga, sasa hizi wanafunzi wanapata chakula kande, wanaweka na mboga mboga. Mapokeo ya wazazi kutokana na huu mradi ni mzuri, wanaunga mkono kwa kuchangia chakula watoto wale hapa shuleni, lakini na kuchangia kwa wakati.
Shirika la World Vision ni shirika ambalo tumekuwa tukishirikiana katika shughuli zetu za kila siku. Namba moja, limetuwezesha kupata elimu ya kutunza mazingira na usafi. Kwa hiyo wanafunzi wetu wamekuwa wakifanya hizo shughuli wakiwa na elimu ambayo imetolewa na shirika. Lakini kitu cha pili, shirika la World Vision limetusaidia miche ya parachichi ambazo tumezipanda. Mpaka sasa shule ina miche ya parachichi 253 na imeanza kutoa matunda. Tunaamini katika hilo siku zijazo wanafunzi watapata matunda hata kama hakuna fedha. Na shirika la World Vision pia wametuwezesha vifaa vya usafi kama vile sabuni, ndoo za kunawia na vitu vingine. Wamekuwa ni msaada mkubwa, na naamini katika mchango wao kwamba watatuwezesha na wataendelea kutuwezesha katika shughuli zetu za kila siku. Kwenye upande wa ufaulu, matokeo yetu yanaendelea kuimarika siku hadi siku. Watoto wanaopata daraja 0 wanazidi kupungua, na tunaamini tunakoenda na kwa mipango ambayo tunayo tutabaki na madaraja mengine yaliyobaki, yani division 1, 2, 3, 4 kidogo.
Kwenye masuala ya uboreshaji wa lishe kwa wanafunzi katika shule yetu ya msingi Magunga. Kwa lengo la kwamba wanafunzi waweze kupata chakula ambacho angalau kina lishe inayohitajika kwa kufata hasa mwongozo wa ulaji wa Tanzania Bara, tumefanya mambo yafuatayo. Moja, tuna bustani ya mboga ambapo katika hiyo bustani tumepanda mazao kama vile kabeji, lakini pia tumepanda vitunguu, tuna nyanya pamoja na Chinese. Lakini hatujaishia hapo tu, tuna mabwawa mawili ya samaki ambapo katika mabwawa hayo moja tumepanda samaki aina ya kambale ambapo kwa idadi yao wako samaki 200. Lakini bwawa la pili tumepanda samaki aina ya sato ambapo hao sato idadi yao ni 250. Lakini nishukuru shirika la World Vision wameendelea kutusapoti kwenye upande wa lishe ambapo kwa mwaka huu wametusaidia mbegu ya viazi lishe ambayo tayari tumeshaiotesha, lakini tumeiotesha kwa mtindo wa kuzalisha mbegu. Kwa hiyo msimu huu wa mwaka 2025-26 tutakuwa na mbegu za viazi lishe za kutosha ambazo tutazisambaza sasa kupanda eneo kubwa zaidi. Lengo ikiwezekana kufika mwakani tuweze kuwa na viazi lishe vya kutosha na watoto waweze kupata chakula ambacho kitakuwa na makundi yote ya vyakula muhimu yanayohitajika.
Licha ya walimu kueleza mwamko wa wazazi katika kuchangia chakula shuleni, Neema Temba anashauri wazazi kuwa na msisitizo wa kuzingatia lishe bora kwa kuwapa watoto wao makundi yote 6 ya chakula.
Anapopata makundi 4 akiwa shuleni, mzazi anaweza akamalizia yale mengine nyumbani. Lakini pia mradi huu hasa umelenga kuelimisha na kuwatoa watoto katika hali ya utapiamlo. Kwa hiyo umeanza katika makundi ya watoto wadogo, kwanza mama akiwa katika ujauzito, lakini akijifungua yule mtoto anavyomlea na anapofikisha miaka 5 anaendeleaje. Ndio hapo sasa tuko mashuleni. Akiwa shuleni mtoto tunatakiwa tumfundishe aweze kuendelea kuzingatia yale makundi ya vyakula na virutubisho vyote avipate, kwa sababu kule shuleni ndiko aliko watoto wenye wanakuwa wako kwenye umri wa kukua, na tunawapata watoto ambao wako katika umri balehe ambao wanatakiwa kula makundi yote, hususani kundi Ambalo ni asili ya wanyama pamoja na mikunde, wanatakiwa kupata kwa wingi kwa sababu ndio linaosaidia katika ukuaji na katika umri wao wa balehe.
Nidhamu na taaluma bora tumeipata baada ya kuanza kupata lishe bora shuleni. Lakini kampeni ya usafi yani SWASH inasaidia kujitambua, kuwa na hekima, na sasa tunajua namna bora ya kufanya usafi wa miili yetu. Lakini bila kusahau mgawanyiko wa kazi katika familia. Hivi ndivyo wanafunzi wanavyoeleza.
Katika klabu ya Swashi, klabu ya Swashi imetusaidia kuwa wasafi, kujitambua, kuwa na hekima na kuwa na heshima. Ukiwa kwenye klabu ya Swashi lazima utajua hatua za kunawa mikono, utajua usafi wa mazingira, utajua yaani kujitambua, kuwa msafi.
Masuala ya lishe yametusaidia sana kutoroka shule na kuwa na afya bora. Kwa mfano, unatoroka muda wa vipindi, unaenda mashambani, unaiba viazi vya watu. Ukikamatwa unapelekwa ofisini, unachapwa. Na kesho unarudia kosa hilo hilo. Kwa hiyo lishe imetusaidia sana kutoroka na kutoiba vitu vya watu.
Lishe bora hapa shuleni inatusaidia wanafunzi taaluma nzuri na nidhamu. Pia inatusaidia kujenga afya zetu za mwili.
Kweli lishe hapa shuleni imetusaidia kuwa active katika masomo yetu. Baadhi ya wanafunzi wakipata lishe bora inawasaidia kuwajenga kiakili, kimwili, mpaka hata hivyo kupelekea wao kuwa vizuri, kufanya vizuri, kuperform katika masomo yao.
Kwa upande wake, afisa afya halmashauri ya Iringa Benjamin Matias anashauri serikali za vijiji kushirikiana na kamati za shule kuboresha mazingira kwenye kambi za wanafunzi ambao wamekuwa wakilala shuleni kwa sababu mazingira yamekuwa si rafiki kwa wanafunzi hao.
Serikali ya kijiji tunashauri kwamba iboreshe sehemu za kulala watoto ambao wanakuwa kambi mashuleni, kwa sababu kuna baadhi ya shule tunakuta mazingira hayaridhishi kwa watoto wanaolala pale, na tukiangalia ukanda huu ni wa baridi, kwa watoto wengi wanalala kwenye mazingira ambayo si mazuri kidogo. Kwa hiyo tunawashauri viongozi wa serikali ya kijiji waboreshe mazingira hayo kwa ajili ya usalama wa watoto na afya zao, kwa sababu mtoto atakapokuwa na afya nzuri, hata ule uwepo wake hapa shule utakuwa ni wa maana zaidi, kwa sababu kama atakuwepo shuleni alafu mazingira ni mabovu, basi huyu mtoto automatic hatosoma vizuri, elimu anayoitafuta hatoipata kwa usahihi zaidi. Lingine la msingi, wapishi wetu wanaopika mashuleni tunawasisitiza na kuwashauri kwamba wapime afya zao, kwa sababu wanahudumia jamii kubwa ya wanafunzi. Ni vizuri wakapima afya zao wakaenda kupima magonjwa ambayo ni kama kifua na magonjwa mengine ya ngozi, ili kuweza kutunza afya ya wale wanaowahudumia zaidi. Na inashauriwa kila baada ya miezi 6 unatakiwa uende ukapime, na vyeti vya vipimo hivyo viletwe shuleni kwenye ofisi ya mwalimu mkuu. Hata watakapopita wakaguzi, basi vyeti viweze kukaguliwa na kujiridhisha zaidi.
Kokubelwa Semlelwa ambaye ni afisa elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi anaeleza namna ambavyo kuanzishwa kwa kampeni za usafi shuleni ikiwemo School Water Sanitation and Hygiene Assessment yani SWASH inavyosaidia wanafunzi.
Ile elimu inamsaidia sasa mtoto sasa kujua sasa kile choo akitumiaje, afanyeje mambo ya usafi, afanye tabia gani shuleni ili asiweze kupata maambukizi yoyote. Kwa hiyo walimu wameelekezwa, ina maana katika kila shule kuna mwalimu ambaye anaitwa mwalimu wa SWASH, anashughulikia masuala ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo mwalimu kazi yake, yeye mara nyingi huwa tunamuita kwenye semina, tunampa mafunzo, tunampa maelekezo. Yeye akirudi anaifundisha klabu ya SWASH, ambayo klabu tumeelekeza kila shule kuwe kuna wanafunzi 50, wa kike 25 na wa kiume 25. Kwa hiyo akishawafundisha wale wana klabu ndio kazi yao kuwafundisha sasa wanafunzi wote pale shuleni masuala ya unawaji wa mikono, masuala ya matumizi sahihi ya vyoo, masuala ya utupaji wa taka, kuweka mazingira safi. Kwa hiyo kwa ujumla tunataka kuwe na tabia za usafi kwa mtoto ambazo zile tabia zitamsaidia akiwa shuleni na akiwa nyumbani na baadaye katika maisha yake. Lengo kubwa ni kutaka kupunguza maambukizi ya magonjwa kutokana na sasa hivi population imekuwa kubwa, ni tofauti na zamani. Hata watu walikuwa wanaishi hawanawi mikono hawafanyi, lakini Ilikuwa hali sio mbaya sana, lakini sasa hivi kwa sababu tumezaliana tuko wengi, tusipoelekeza vizuri masuala ya usafi itakuwa hali ni mbaya, watoto watapata maambukizi ya magonjwa kutokana na mwingiliano mkubwa.
Je, ushirikiano wa halmashauri ya Iringa na shirika la World Vision una manufaa yoyote?
Halmashauri ya Wilaya Iringa kwa kushirikiana na shirika la World Vision Tanzania tunaendelea kufanya zoezi la uhamasishaji wa ulaji bora mashuleni. Kwanza kabisa tulianza na zoezi la kutoa elimu kwa wajumbe wa kamati za shule, wakuu wa shule, walimu pamoja na viongozi wa serikali ya kijiji. Baada ya kutoa elimu, tukawapa maelekezo kwamba tutafanya siku ya ulaji katika shule zote zilizopo katika kata mbili za eneo la mradi, kata ya Kihanga na kata ya Maboga. Tunapopita mashuleni tunakagua mambo yafuatayo kwa upande wa lishe. Kwanza kabisa tunakagua uwepo wa bustani za mboga mboga na matunda. Pili, tunaangalia mpangilio wa vyakula katika store ya kuhifadhia chakula kwa ajili ya usalama wa chakula cha wanafunzi wanapokuwepo shuleni. Tatu, tunakagua klabu zinazojihusisha na masuala ya usafi wa mazingira pamoja na lishe. Tunataka kuangalia uelewa wa wanafunzi kuhusu masuala mazima ya lishe. Lakini mwishoni tunashirikiana pamoja na wanafunzi kupata chakula mlo kamili ambao umeandaliwa kwa kutumia vyakula vinavyopatikana katika maeneo yao.
Kata ya Kihanga inafurahia matokeo yaliyoletwa na World Vision, kama ambavyo afisa elimu wa kata hiyo Edgar Madembwe anaeleza furaha yake.
Tumepitia ukaguzi na tumeona namna shule ilivyoweza kufanya vizuri. Kasoro tu zipo ndogo ndogo ambazo ni za kawaida. Wazazi wenyewe wameweza kuhamasika, tumeona chakula, wanatoa chakula, wanafunzi wanapata chakula. Shule zote tano pamoja na sekondari moja ya sita wanapata chakula. Wazazi kwa kweli wameweza kuhamasika sana katika upande wa elimu mbalimbali ambazo zinatolewa na watu wa World Vision. Tukianza na upande wa lishe, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya lishe. Kwanza wanachangia chakula wanafunzi shule zote wanakula, lakini wameweza kuandaa hata vyakula. Leo hii ni siku ya lishe hapa shuleni. Utaona mtangazaji kwamba tutakula vyakula mbalimbali. Lakini sio hilo tu, wameweza kuhamasisha. Kwa mfano, tumeweza kupanda matunda, umeyaona na wewe, kuna parachichi na vile vile walituletea maembe, walituletea pasheni. Hizo zote tumezipanda na umeziona kwamba zinaendelea vizuri.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Tunafurahia matunda na matokeo mazuri ya World Vision. Kwa sasa wanafunzi wanapata lishe bora, wanaishi katika mazingira masafi, wanajua namna ya kupinga masuala ya ukatili, na hii yote ni kutokana na elimu ambayo imekuwa ikitolewa na World Vision. Niliyekusomea makala hii, jina langu ni Getruda Mwakatobe.
88.5 Shamba FM.